Ulifanyikaje?
Mm.
By force.
Ni Zamzam ndo huyo.
Umemaliza. Na Zamzam akasimama, na tukiwa pamoja kwenye jukwaa moja, wakati mmoja siku ya Women's Day, na Mishi Mboko akasimama akamwambia Shu, tukiwa pale mimi na Zamzam, lazima utoke one term, uachie mwanamke mwingine, huwezi kwenda two terms.
Mm. Mm. Wakati mwingine tena, mtazamaji wa Barisa 101, tunakutana hapa hapa mahali hapo kwamba tunakutana tukajadili mengi ambayo kwamba yanatusaidia katika maisha. Unajua, kuanzia story ambazo kwamba ni za siasa, michezo, lakini vile vile inspirational stories. Na leo hii nimekaa hapa, leo niko peke yangu, lakini sio kwamba huyo mwingine hayupo, yuko nyuma ya pazia. Lakini tukasema leo tutakaa wanawake, tutazungumza sisi kama wanawake, tuangalie bila shaka yale ambayo kwamba yanatufaa katika jamii. So nimekaa naye hapa, mama yetu atakuwa anatueleza yeye ni nani na kile ambacho kwamba anakifanya, kile ambacho kwamba alitamani kukifanya katika maisha na vipi amefanikiwa kwa asilimia ngapi, alafu tuzidi kusonga mbele. So karibu sana kwenye Barisa 101.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Amina Abdalla, ndio mwenyekiti wa Mombasa Women Empowerment. Mombasa Women Empowerment is a CBO but imezaa mambo mengi ndani yake ikiwemo project kubwa ambayo ndio hii ya Mental Treatment and Rehabilitation Center. Kwa hivyo mimi ndio founder member na kwa sasa hii center iko na miaka 8.
Okay, so labda kabla ya umesema ni Mama Amina, kabla ya Mama Amina wa hii Women Empowerment ulikuwa nani hapo nyuma?
Nilikuwa director wa Swams Tours and Safaris Limited ambayo nimeweza kuwa na hiyo kampuni kwa miaka 18.
Wow.
Ndio niweze kumalizana nayo na kuweza kuanza kusaidia vijana ambao wameathirika na madawa ya kulevya na pia sasa wale ambao wamekuwa na maradhi ya akili.
Okay, so labda mtazamaji pale atakuwa anataka kuelewa ka background kidogo tu, like Amina ametokea wapi? Yeah.
Mimi ni mzaliwa wa hapa Mombasa, eneo la Mvita, Majengo. Nimekulia Majengo, nimesoma Majengo mpaka nimemaliza shule na pia nimewahi kuwa mwalimu wa hairdressing and beauty kabla nianze sasa kuingilia mambo ya tours and safaris.
Wow.
Nimekuwa pia mama mboga, nishawahi kuwa wakati mmoja nikinunua mboga Kongowea na nilikuwa na duka la cereals pia. So maisha yangu nimetokea mbali.
Kwa vitu ambavyo kama vitaja ni kana kwamba wewe ni mtu ambaye umekuwa ukijiajiri ajiri mwenyewe. Hupendi kuajiriwa?
Niliajiriwa tu wakati mmoja, lakini nilikuwa msichana mdogo sana, lakini nikaona hapana, kwa nini niajiriwe?
Okay.
Na mimi ni mtu ambaye naweza kujisaidia mwenyewe na nikafanya kazi zangu za mkono. Kwa vile nilikuwa nimesomea kazi ya mikono ya beauty na hairdressing, ndio nikaweza kufungua yangu, na kutoka wakati huo sikuweza tena kuajiriwa. Lakini nilishakuwa appointed na government katika parastatal tofauti.
Wow. Kwa nini hupendi kuajiriwa?
Naamini kufanya kazi zangu mimi mwenyewe na kupata freedom yangu. Nikiajiriwa naona kwamba nitafungwa kwa masaa, na mimi nimezoea kwamba nataka masaa yangu vile ninavyotaka. Nikitaka kufanya kazi masaa 5 nifanye 5. Nikitaka leo nimeamka nitafanya 1 hour, nitafanya 1.
We.
Leo nitafanya mpaka usiku, nitafanya mpaka usiku. So nimezoea kujicontrol mwenyewe.
Mudi yako leo inakwambia usiende kazi, bwana, leo mimi napumzika.
Leo mimi napumzika, siendi mahali.
Ah, utaki ile where are you?
Ndio akili yangu ifanye kazi. Hapana. Hapana, hiyo ilinishinda kwa sababu nilikuwa nafikiria mambo mingi kwenye akili yangu, maendeleo mingi.
Ah.
So nikaona nikifungika mahali sitaweza kutimiza ndoto zangu.
Okay. Okay, sawa sawa. So kwa yule ambaye kwamba anakutazama pale, unajua atakuwa anajiuliza like kitu gani ambacho kwamba kinakumotivate wewe hapo kuweza kustick kwenye kujiajiri wewe mwenyewe?
Kitu ambacho kinani motivate ni kwamba unapofanya kazi zako wewe mwenyewe binafsi, kwanza unajipanga na inakupatia moyo kila ile faida ukipata kidogo kidogo, leo umepata, kesho umepata, kesho kutwa, unaweza nasema unaweza kujicontrol mwenyewe kwa resources unazopata na kupanua vile unavyotaka wewe mwenyewe. Kwa hivyo kitu ambacho kimenimotivate ni kwamba kujiajiri kuna uzuri wake, na kila siku mtu aliojiajiri anaishi kwa kutake risk. Na mimi nimezoea kupenda kutake risk. Maisha yangu yote mimi napenda kutake risk. Yeah.
Okay. So tuzungumzie kuhusiana na women empowerment. Vitu ambavyo kwamba mnavifanya pale ndani na labda ilianzia wapi kwanza, kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukaja na wewe ukaja na hilo wazo la kwamba wacha sasa hivi nianzishe kitu ambacho kwamba kinamhusu mtoto wa kike?
Unajua mara ya kwanza alikuwa anasaidia mtu kama Amina Abdalla.
Okay.
Nikaja nikafika mahali nikauliza, "Ah, mbona natumia Amina Abdalla?" Nikaona hapana, it's a high time nilete wenzangu so that tufanye kazi kama group. Ndio wakati nilianzisha Mombasa Women Empowerment ikiwa CBO. Ndio nikaweza sasa kusaidia vijana, kina mama wa empower, basari kidogo kidogo ninazopata, wale ambao wameathirika na madawa ya kulevya, ni njia gani nitakuwa nawasaidia. So polepole hicho kikundi kikakua polepole, lakini of course mi ndio nilikuwa niko hapo mbele kutoka mwanzo. Hata wenzangu walikuwa wana drop, wanashindwa, kwa sababu unajua mkianzisha kitu na hakuna income, watu wengi wanashindwa. Unaona, ah, mbona mi hichi changu kidogo nikakitoe na kingenisaidia. But mi sikurudi nyuma, bado nikawa mtu akitoka na add, mtu akitoka na add vile vile, bora tu nilikuwa naendelea kufocus pale mahali ninapoenda. So niliendelea mpaka nikakuta members wamekuwa kidogo, nika accept bado nikaendelea. So nimeendelea mpaka mahali nilipofika, kwa sababu mimi naamini kwamba ukitaka kufanya jambo lazima utumie pesa yako. Hakuna kitu rahisi unaweza kuamka ufanye wewe utake kubenefit. Huo ni urongo. Lazima wewe ufanye kazi mpaka watu waione. Sawa, kama ni kuja kufaidika, utakuja kufaidika baadaye, lakini kwanza lazima umserve yule mwananchi na kile kidogo ulichonacho. Baadaye well wishers wakija, then kama ni mafuta, transport mtapata, si ndivyo? Kama labda ni kulipa wafanyaji kazi, sasa mtaweza, mtapungua kutoa yako labda ya mfuko. Sasa kuna wengine ambao watakuwa wamejitokeza kusaidia, lakini kama hauta struggle ufike mpaka hapo, nani atakutrust?
So wakati wote huo unatumia hela yako?
Nimekuwa nikitumia kwa sababu nilikuwa director wa Swams Tours and Safaris. Nilikuwa na gari 9 za kusafirisha wageni.
Wageni.
So nilikuwa sisikii vibaya katika faida yangu kuhakikisha kwamba nimefanya hili, nimefanya hili, nimefanya hili.
So wakati huo labda ukaweza kuwasaidia kama vijana wangapi maybe?
Nimesaidia sana, sina idadi. Hapa Mombasa nililofanya ni mengi kwa sababu mpaka nilifungua organization inaitwa Fight Against Drug Women Organization. Na pia there was a time pia nilikuwa nikisaidia organization ambazo zimejitokeza kufanya kazi tofauti tofauti. Nilichonacho pia bado nilikuwa na sukuma kuhakikisha kwamba wanasonga mbele. So mimi nimekuwa tu mtu wa kusaidia, miaka yangu mingi ni kusaidia. Kwa hivyo mi sijabeba maisha yangu, mi nimekuwa nikibeba maisha ya watu wengine. Kidogo Mwenyezi Mungu anachonipa kilikuwa kinanitosha tu, lakini nilikuwa naangalia ni wapi kuna pengo, ni wapi naweza kusaidia. So miaka yangu yote mingi nimekuwa nikisaidia.
Okay, so kutoka from CBO mpaka sasa hivi hapa tulipo sasa, labda tuzungumzie hiyo safari, transformation imekuwaje mpaka sasa hivi hapa ambapo kwamba tumekaa. Najua nimekuja nikaingia hivi nikaona hii place si ndogo, ina ukubwa wake.
Hii ni kubwa.
Umewezaje?
Nimesema ni kuhangaika kwa sababu nilikuwa nashindwa, mbona tunaishi wakati wenzetu wako barabarani na ni wagonjwa na kile kitu wanahitaji ni matibabu. So siku moja nikakutana na msichana ambaye alikuwa half naked, nikitoka nyumbani kwangu kama naenda zangu kwa kampuni yangu ya tours. Nikasimama, maanake watu walikuwa wanamcheka sana barabarani, nikafeel kama parent. Nikasimama nikamwambia wanishikie tumtie kwa gari tumpeleke hospitali.
Okay.
Nikaweza kumpeleka hospitali, akaenda akapata matibabu. Baadaye akipona, nikaenda nikamchukua ndio nimpeleke kwao. Kufika kwao ndio nikakuta babake ni kipofu na ni maskini ambayo hata kula ni matatizo. So hakuna siku ule mzee angeenda kutibu ule mtoto. Kwa hivyo ule mtoto alikuwa ameachwa tu vile Mungu atakavyompeleka mpaka mwisho wake.
So nikafurahi kumeet hiyo family ya huyo mzee, na baadaye yule msichana akaanza biashara ya kuuza chapati na maragwe, akianza kuangalia mzee wake.
Wow.
Ikanipa moyo kwamba ni matibabu alikuwa anahitaji, nothing else. So nikapata tena mtu mwingine mgonjwa kijana, nikafanya the same thing. Nikapata pia familia ni ya maskini, mama anafanya vibarua vya kufua, hakuna siku angetibu yule kijana. Kwa hivyo alibaki na wengine, kamtibu, sasa ni kinyozi ananyoa.
Akatibiwa, akapona.
So ikawa inanipatia moyo, kumbe hawa ni shida. Mtu shida imemkumba mpaka ameachilia mtoto wake barabarani sasa, because hawezi, ni expensive matibabu, anamwacha. So nikaona no, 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 kama mwanamke pesa haitanisaidia nikiwa naishi wakati watoto wa wenzangu wako katika hali kama zile. Kwa hivyo wale watoto wanahitaji msaada. Ndipo sasa nikaanza kuacha kile nafanya, nikaanza kuconcentrate na kuanza kuwaondoa mmoja mmoja, nikipeleka Portrees, nikiwalipia kwa sababu sikuwa na hospitali, nikiwasimamia wakipona, nikitafuta kwao, nikipeleka mmoja mmoja.
Mmoja mmoja. Okay.
So nikaendelea mpaka nikaona it's a high time. Wakati wa corona 2019 kila mtu alijifungia kwake. Ni 2019 corona
2019, yes, ilikuwa 2019 mwisho mwisho.
waliachiliwa, sisi sote tukajifungia kwenye majumba yetu kwa sababu tusiambukizwe.
Yep.
Lakini serikali ikasahau kuna watu pale nje wanatembea na ni wagonjwa na wanaenda kila mahali, wanagusa kila kitu, wanaokota ninio vitu kule chini, mask zimetupwa, wanaokota nini.
Ni wagonjwa.
Hata wao walikuwa katika hatari ya kupata ugonjwa kama ule.
Hatari kubwa, yes.
Ndipo nikaenda nikaomba county government, nikaomba hostel MTTI Kenya Coast University, nikaomba hostel kwa sababu zilikuwa zimefungwa, wanipe at least na mimi niondoe wale ambao nimeona ni wagonjwa sana, niwasaidie wakati ule wa corona. So wakakubali, lakini wakaniambia niwasimamie mwenyewe chakula nini everything. Nikakubali, nikasema tu nao wanisaidie na daktari, madawa mimi nitanunua kama hawana. So wakati huo ndo nikapatiwa go ahead, nikapata hostel, nikaenda nikashika 55 ambao walikuwa vibaya sana.
55.
Yes, na nikaita county government nikamwambia wapime, tuone kama wako safe ama labda washapata ugonjwa na wao corona.
Corona, yes.
Five of them walikuwa tayari washakuwa affected. Nakumbuka tumejifungia ndani ya majumba yetu, lakini watano wako nje wana corona na wanatembea, kwa sababu hakuna mtu wa kuwatekea, kwa sababu they are mentally challenged.
Challenge.
So wale watano nikaita government, kaambia wachukueni mwawapeleke kwa isolation. Wakasema hatuna isolation ya mentally.
We?
So ilibidi nijipange nitaishi nao vipi ili wasiambukize wengine. So hapo ndo nilikuja jua kwamba hawana budget. Hata in case of emergency kama ile hawakuwa wamehesabiwa. Yes, hawakuwa wamehesabiwa kabisa,
So sad. Kana kwamba si binadamu ama sio wa Kenya.
kwa sababu hakuna mtu amewaweka kwenye akili. So nikaenda nikanunua mbao, nikafanya partition katika hiyo hostel, nikafungia wale watano kando na wale ambao wako safe kando, na nikaenda nikatrainiwa kuvaa hizo nguo, ndio wakati naenda kuwashika, kuwaogesha, nika accept all that.
Wow.
Na nikahakikisha chakula wako nayo, madawa, na nashukuru county government hiyo kuleta pia madaktari wakati kama huo, kwa sababu peke yangu singeweza, so walisimama na mimi wakati kama huo, nashukuru Mungu sana.
Madaktari.
Lakini nilijua tu hawako kwa hesabu, kwa sababu isolation ilikuwa ni ya kila Mkenya wakati ule, akipatikana na ile ugonjwa lazima apelekwe sehemu, but wao hawakuwa nayo.
Yeah. Lazima apelekwe isolation.
So ilikuwa challenge, lakini Mungu akanisaidia. Baada ya muda ndo nikaambiwa corona imeisha after a few months, karibu 4 months, so nao wanaweza achiliwa. So mimi nikashindwa kuwaachilia kwa sababu wameanza kunionyesha dalili, wanaanza kupona, wanaoga vizuri, nitawaachilia vipi warudi barabarani na hawa wako na dawa sasa wanatumia?
Warudi pale pale walipokuwa.
Nikafeel kama mwanadamu, hapana. Nikaenda nikatafuta nyumba ya rental, watu 55 nikawachukua, nikaenda nikakodisha nyumba somewhere in Shanzu, a maisonette with a servant quarter.
So utakuwa hata umepoteza nguvu na pesa zako. Wow.
Nikachukua wagonjwa wangu wote 55, nikaenda nikawafungia pale, ndio niendelee sasa kutafuta makwao polepole, tukiwa discharge na madawa. But hapo ndo vita vilianza. A neighbor akaniambia hatutanunua nyumba Over 15 million utuletee neighbors kama hawa.
Ah,
Nikajaribu kumwambia we are here temporary, wacha hawa wagonjwa wakae hapa, bado mimi nawatafutia.
mahali permanent.
Akaniambia hilo halitowezekana. Nikaona ni mchezo. After 3 days maandamano makubwa sasa, wanakuja kutuattack watuchome, kwa sababu wamesikia kwamba kuna wale walikuwa na corona, so tumeleta corona kwa mtaa wao.
Umetuletea wenda wazimu.
Ikawa mambo ya makotini. Mi nikamwambia tu, wakati niliona ni mambo ya kotini, nikajitetea wanipe yes, lakini neighbors, na ni only one neighbor, lakini aka influence other neighbors kuhakikisha kwamba wametutupa nje.
And it's somewhere you are paying.
Kajaribu kujitetea, baadaye tukakubaliana 2 months nitoke. Ndio Mungu akanisaidia, nikakimbia nikapata hii land, na nashukuru sana hii land ilikuwa sina neighbor. I was all alone, ilikuwa ni msitu.
Wow.
So nikaingia kwa msitu peke yangu, bora tu ni save wale patient wapate sehemu wanaweza kujisaidia kwa muda kabla nipate familia zao.
Wow.
So hivyo ndo nilianza katika huu mji. Kwa hivyo sasa najivunia kuwa na hospitali, tena hospitali ya kipekee ambayo hakuna katika nchi yetu ya Kenya.
Hey.
Hakuna hospitali inachukua mgonjwa from the street, inamtibu, akipona inampa skills, asome, atoke akiwa na certificate zake, aende akaanze maisha.
Wow.
So hiyo ndio safari,
I feel kambi yani. Unajua mtu una feel like kwani mimi sasa nafanya nini kwenye hii dunia sasa kama mtu anafanya vitu vikubwa kama hivi.
ndio safari yangu. Ni kweli, it's true. Ni kujinyima, ni kujinyima.
Wow.
Mwanadamu mpaka ujue kujinyima ndio utakuja kufanikiwa kule mbele, lakini ukishindwa kujinyima, hata kama uko kazini, ukianza kusema mimi kutoka leo najinyima, naanza kufanya savings na niko na focus kufanya kitu ABCD na ustick kwa hiyo principle kwamba nitasave na nitafanya, then utaachieve.
So sahii facility yako ina kama huwa unashughulikia like kama wagonjwa wangapi?
Kwa sasa niko na 155 patients ambao wamelala hapo ndani wanapata matibabu.
155. Aha. Aha.
Wengine familia zao tumewapata, wengine over 30 hakuna memory, kwa hivyo wanaishi hapa, hatuwezi kupata access ya famili zao kabisa.
So hakuna memory kumaanisha like wamepona but they cannot remember.
Hajui ya kwambia alitoka wapi.
Lakini amepona.
Amepona, unaweza mtuma, anaweza kuoga, lakini kurudi nyuma
Ah, kumbuke like kwetu ni
hakuna.
so ikitokea kama hivyo anakaa tu anaishi tu
Inabidi mvumilie, kwa sababu ukimtoa anaenda wapi? Ndio swali.
atarudi street.
Na huyu ni mtu anayetumia madawa, nani atamfuatilia? So inabidi akae hapa tukiomba tu Mungu. So sahii tunataka kutafuta channel ambayo tutakuwa tunachukua picha zao za before and after, tuzirushe kila sehemu ambazo sasa watatusaidia labda kurelocate family.
Ah, kwa social media. Okay. Kutrace kwao. Oh, na hiyo ni wanawake na wanaume hapa.
Yes, wanawake na wanaume. For now over 2000 patient wamepitia hapa, wengine wameoa, wengine wamesafiri, wengine wako na familia zao.
Aha. Aha. Wow. Do they come back labda maybe kuja hata ku appreciate?
Wanakuja saa ingine hata unaona ameingia na maziwa, anasema wapatie wenzangu, wanaingia na peremende sweets, anasema wapatie wenzangu. Na nashukuru wengine wananipigia simu, "Mama Amina, mimi niko sehemu fulani naendelea vizuri," na unasikia kuna kitu umefanya.
Wow. Kabisa.
Although relapse pia ziko, kuna wale watatoka wata relapse kulingana labda familia hawakufuata maagizo, pia tunapitia hayo.
Hawakufuata maagizo Okay, sawa sawa. Wow. Yeah, kazi kubwa bana.
Lakini tunashukuru Mungu.
Kazi kubwa. Na sasa hivi unapata msaada wowote labda ama still bado?
Saizi kunao well wishers ambao wananisaidia, although it is not enough.
Okay. Okay.
Unajua mtu wa kweli atakwambia labda nitakusaidia hapa na hapa, but hospitali kama hii ambayo ina wagonjwa mingi, mahitaji ni mengi, na well wishers pia huwezi kusema it's 100%.
Sana.
Okay, kuna mtu amejitolea nitafanya hivi, like tuseme bajeti yetu ya dawa inakuja 600,000, labda well wisher ni 150, so lazima tutafute extra.
Hiyo 400.
Chakula kinakuja labda 1.2, well wishers labda ametoa yote 350, so lazima ukimbie utafute zingine, umeona?
So uko na kibarua na changamoto kila siku cha kutafuta ni njia gani you can get income ya kuweza kugenerate ili hapa mahali paendelee.
Fine.
Kumbuka kuna wafanyaji kazi, kuna stima, kuna gesi, kuna mahitaji mingi sana.
Wafanyikazi wangapi labda?
Tuna 24
24.
kutoka madaktari, kutoka masaikolojia, kutoka kansela, kutoka walimu, wapishi,
Nimejumuisha madaktari, wapishi. Wow. So yule
watu security mchana, usiku, yeah,
So yani as in, unajua najaribu kufikiria mnaenda tu kule streets, barabarani, unakuta huyu ni mgonjwa.
barabarani. Unawajua vile walivyo, si wale ambao ukikutana nao hata wewe unakaa kando kidogo asije akakugusa.
So mna manage aje
Unawajua. Tunajua ile type ya ugonjwa. Kuna ukimsongelea, ukianza kumzungumzisha ushajua ni type ya ugonjwa gani. Akiwa mkali ushajua ni ugonjwa gani, akiwa mtulivu ushajua ni ugonjwa gani.
So unaenda na daktari.
Nimeishi nao hiyo miaka yote tangu nianze kuwachukua mpaka kutoka nikiwapeleka Port Reitz mpaka sasa, it is almost 16 to 17 years.
So wewe mwenyewe unajua.
Sasa nawajua hata kushinda madaktari.
Wacha.
Hata kuna daktari anaweza andika dawa nimwambie hapana, according to this man, toa hii weka hii, na akikataa kunisikia, akirudi atakuta yuko vile vile, lakini akiweka ile nimesema, tumekubaliana.
Sasa si umekuwa daktari? Wewe umekuwa daktari sasa wa
Tumekubaliana. Ni kwa sababu ya kukaa nao muda mrefu, kuwazoea. Ni kama uwe na watoto wako umewazaa mwenyewe, hata ukiwapeleka hospitali, useme huo umekuwa ukiwapeleka hospitali, inafika mahali daktari kuna dawa akuandikia, unamwambia hapana, hii atafura mwili wake, kwa sababu ni mtoto wako, unamjua.
kabisa.
Sasa unamwambia hii haimfai, kama ni painkiller tupatie hii type. Unaona, inafika mahali wewe unajua mtoto wako na wewe ndio daktari wa kwanza kushinda daktari yule umempelekea mtoto.
Wow.
Lazima ujue hivyo. Mama ndio daktari wa kwanza ambaye anaweza kueleza ugonjwa wa mtoto wake vizuri, kwa sababu anamjua. Na ukimpa dawa ambazo hazijamsaidia, mama atakuja kukwambia hizi dawa hazikumsaidia, naomba tumbadilishie, ama hakulala vizuri. Sasa huyu mtoto kama ana ile chronic condition, huyo mama atakuja jua madawa yake mpaka yeye anaweza advise sasa daktari, hii daktari, hii ndio nzuri kwa mtoto.
Daktari huyo usimpe hii. So kila safari ina changamoto na tayari umetutajia changamoto moja ni suala la hela, kwamba tunajua pesa haitoshi. So mbali na hiyo changamoto ya pesa, labda ni changamoto gani nyingine ambayo kwamba unakumbana nayo kwenye kuhakikisha kwamba hapa mahali panaendelea?
Haitoshi. Unaona sasa kama kwa kutafuta income tume accept sahii imefika mahali kwa sababu tunashindwa, tuka accept kwamba labda mtu ana mgonjwa wake kama wewe Mama Amina, mimi nina mgonjwa wangu nataka unisaidie, nimeona vile wagonjwa wako wanapona, ninakwambia lazima utusaidie, so ninipe nikupe.
Nikupe.
Na inafika hapo, so tutakusaidia, lakini tukishaangalia mgonjwa wako tunajua hizi dawa zake na kila kitu, labda itafika 15,000, so tutakwambia ulipe 20. Tutakufanyia hesabu yake, lakini tutakwambia ulipe 20. Hii 5 hatukupi, tutaweka kwa kuongeza katika mahitaji, kwa sababu tulikuwa tunatembea tukiomba mpaka tukawa tunashindwa, karibu tufunge.
Okay. Wow.
Lakini sasa kukaja mtu akatuambia msikatae mtu ambaye labda anaweza leta mgonjwa mkapata something ya kuweza kurun this place, kuliko mkatae museme sasa 100% mnataka street, you'll close this place kwa sababu huna donors, utarun vipi?
Ya kuweza okay. Inasaidia.
So that idea iliweza kunisaidia, yeah, lakini I was almost nifunge, lakini ilinisaidia nikapata watu wazuri ambao walitushika mkono pia, wao wakasema basi hapa pia sisi we can chip in.
Usifunge.
Yeah.
Okay. Na hao wagonjwa mkiwatafuta kule ni kila siku mnaenda like ama ni ile tu kwamba au kila mwezi?
Mara mingi kila mwezi, saa ingine tunaweza enda kila wiki kwa sababu labda tumedischarge hii wiki watatu, lazima turudi tufanye replacement. Labda tumedischarge watano mwezi huu.
So mnaenda kuangalia.
Kwa hivyo kila mwezi kuna wale wataenda, kila mwezi kuna wale wataenda.
Okay, sawa sawa bana. And naona muda unazidi kukimbia, lakini kwa haraka haraka najua kwamba umekuwa na ambition ya kuwa mwanasiasa. Vipi yako ni mwanasiasa
Nimekuwa mwanasiasa, nimekuwa mwanasiasa kutoka mara kwanza nikijaribu kusema it was 2013.
2013?
Yes, nilikuwa bado ni mgeni sana kwenye siasa Na nikasimama na chama cha UDF, bado Mombasa ni ODM zone, nikakosa.
Yeah. Ulikuwa unatafuta kiti gani hapo?
Nikarudi kiti cha ubunge cha Kisauni, lakini nikakosa kwa sababu ya chama.
Wow. Ya chama.
2022 ndivyo nikavie again as a women representative again with the chama ambacho Mombasa hakiuziki, Jubilee.
Jubilee.
Mara tatu tena nika attempt, lakini again with the Jubilee.
We.
So every time mpaka watu walikuwa wananiambia, "Kwa nini Mama Amina hutaki kutoka kwa hizi chama?" Even Joho himself, he used to tell me I'm a very good politician, lakini sina mahesabu, kwa sababu mahesabu yangu inaenda kwenye wrong party every time.
Unapiga mahesabu yako vizuri.
But shida ni kwamba msimamo, nimetoka na Uhuru mbali, na ameni appoint. Nilikuwa director wa Coast Development Authority. Serikali ikani appoint tena kutengeneza sheria kwenye task force, sheria za prison na za court. So nimekuwa na serikali, ndio maana sikuweza kubadilisha chama.
Loyalty.
Sasa nilikuwa hivyo, yeah.
Na sasa hivi labda tutegemee nini? Maanake naona siasa zimechacha chacha hivi.
Sasa hivi sasa sitaki kuambiwa sina mahesabu,
Ushapiga?
sitaki kuambiwa sina mahesabu. This time nataka hesabu zikamilike, then nikikosa niseme sasa
Basi watu wa Mombasa hamnipendi.
ama ni Mungu. Siwezi kusema watu wa Mombasa, yes.
Ama Mungu hataki, ama hataki uwe huku.
Wajua Mungu ndio hupanga. Sisi tutapiga kelele vile tutakavyopiga, but yule atakayepewa huwa Mungu amekubali, amemchagua.
Amemchagua.
So ukiunderstand hiyo, lakini Mungu akasema mujisaidie na mimi niwasaidie. So kwa sababu nilikuwa kwa wrong party wakati wote, so wacha nijisaidie again kwa maybe at the right party, and then sasa nisikie Mungu anasemaje.
So katika kujisaidia.
Mungu akiniambia Mama Amina tick tick, Mungu akisema Mama Amina hapana, basi ana sababu zake.
Pale ulipo.
Atakuwa ana sababu zake na lazima niheshimu.
Sasa hiyo the right party ndo gani?
Sasa si pale tunakoelekea sasa, so far mpaka dakika hii the only party is ODM in Mombasa.
ODM.
Okay, kuna UDA, lakini bado ukiangalia, ukipima nguvu between UDA na ODM, bado ODM ina ushawishi mkubwa in Mombasa.
Na ODM inasema
So I am ready ni face mtu yoyote hata kama ni nani with the right party ambayo watu wa Mombasa watakuwa wamesema hii ndio tunaenda nayo.
Unatafuta ugavana, unatafuta ubunge, unatafuta
Natafuta kiti cha kina mama, hicho ndio kiti ambacho ninaona kinanifaa kwa sababu that is affirmative seat na kimekuja kuempower mama.
wacha.
Unajua, ukienda hivi vingine vya ubunge kama ni first time inakuwa kidogo ni ngumu, lakini hichi kiti tumewekewa cha kina mama hakina ugumu, ni kirahisi. Kwa hivyo mtu akipata kiti kama kile unakuwa in power. Immediately ukiwa in power unatakikana uende upambane na wanaume sasa, lakini usirudi kutaka second time upigane na wanawake.
Sasa tunamwona mama yetu aliyeko ni kana kwamba bado ana nia 2027.
Anania kwa sababu hajiamini. That is what I can say.
What do you mean?
Kwa sababu ikiwa nishakuwa in power kisawasawa, mbona nisiachie huyu mama mwingine? Mi nikisema nikae miaka 10, yeye akae 10. Sasa rudi nyuma, wakati Mishi Mboko alichukua, Mishi Mboko alienda one term ndio apishe Ashu, sawa. Lakini Mishi Mboko angeenda miaka 10, Ashu aende miaka 10, huyu naye atake miaka 10. Wewe unafikiria uongozi wa wanawake ungekuwa unakuwa mchache, kwa sababu anayekalia anataka kuchukua muda mrefu. But kama wewe mwanamke umekuwa in power, mimi siwezi kuwa in power and then nirudi nipige mama mwingine. I cannot do that.
Kwa hivyo na wewe Mungu akujalia ukipata unasema one term.
I want it for only one term, so that tena nataka niangalie nyuma kina nani ambao wanafuatilia hiyo kiti, ni wa train, kujeni wewe na wewe mnataka hii kiti ambayo mimi nimekalia, tembeni na mimi so that muanze kujifunza hii kazi. Mimi nikiwaachia msije mkaharibu. That is the spirit. But hakuna siku nitamkanyaga ati nimwambie sasa mimi nimetoa cheki sana na ngafu, niacheni nirudi tena. No, hili ni pesa ya government.
Niwamalizie malizie. Niwamalizie malizie, si ndivyo wanavyosema wanasiasa.
Keti one term. Yeah, viti ni vingi, kuna viti vingi. Ukishakuwa in power unaweza enda unaangalia tu wapi pako na mwanya mzuri, Unakanyaga hapo.
Mm.
Mimi nasema namvulia kofia Mishi Mboko kila siku.
Mhm.
One term, na akaenda akatoa Mwahima.
Likoni.
Kutoa Mwahima ilikuwa si rahisi.
Yeah, it's not a joke.
Mwahima alikuwa ni mbunge ambaye amekalia si term moja, na akasema hii kiti lazima niachie mwanamke mwingine.
Mm. Mm.
Ashu juzi alipokataa kutoka, kulifanyikaje?
Mm.
By force.
Ni Zamzam ndo huyo.
Umemaliza. Na Zamzam akasimama, na tukiwa pamoja kwenye jukwaa moja, wakati mmoja siku ya Women's Day, na Mishi Mboko akasimama akamwambia Ashu, tukiwa pale mimi na Zamzam, lazima utoke one term, uachie mwanamke mwingine, huwezi kwenda two terms.
Mm. Mm.
Mishi alikuwa mkali, Zamzam she was there as a witness, I was there. Eh? Na sote tukasema lazima atoke apishe mama mwingine, tukijua naye huyo mama kwa sababu ameona kwamba yule ameenda one term na huyo amefosiwa pia atoke ampishe yeye.
Okay. Mm.
Yeye sasa automatic atajua kwamba lazima na mimi niende tamu yangu moja nipishe wenzangu.
Moja nipishe mama mwingine pale.
Sasa mimi nashangaa
Mhm.
kukanyaga wanawake wengine. Hapana,
Kwa hivyo 2027 Mama Amina ndani.
tuko hapo pamoja, tunamheshimu afanye kazi yake amalize vizuri, lakini tunasema kwamba mkondo ni ule ule.
Mhm. Mm. Na
Wakati ukifika, mama mwingine ana haki ya kuketi na yeye pia, na si mwingine pia tumuone, hata kama si Mama Amina, but mwanamke mwingine pia ana haki ya kuingia na yeye tuweze kumwona kazi zake.
ana haki ya kukaa pale. Mm. Okay. Tukimalizia uweze kuzungumza na yule ambaye kwamba anakutazama pale, najua labda kuna kijana, kuna baba na hata mama ambaye kwamba anakutazama, ameangalia maisha hivi, anaona kana kwamba kuna ugumu.
Yeah.
Mimi nimejifunza kitu, najua kwamba katika hii dunia kutoa siku zote kuna baraka, kwamba what as in, unajiuliza like what are you doing to the society, unatoa nini kwa kile umeajiriwa, Mungu ama umejiajiri, Mungu amekusaidia umejiajiri, but again unarudisha nini katika community, ushaona?
Ni kweli.
So labda uweze kuzungumza na ule mtazamaji pale, tukimaliza maliza.
Ni kweli.
Mm.
Kile kitu ambacho naweza kuzungumza kwamba kutoa kwanza ni moyo, na kila unapopata Mungu anabariki mkono wa kutoa siku zote, si ule wa kupokea.
Mhm. Mm. Mm.
Wa kupokea kila siku umelaaniwa.
Mhm.
Kwa hivyo ikiwa Mungu amesema tutoe, ni lazima tutoe. Wewe mama, hata kama mapato yako ni machache ama wewe mzee, kuna yule ambaye ana shida kukushinda wewe, jaribu kumvuta na yeye aweze kusaidika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Si kikubwa, hata kama ni kile kidogo. Wakati watu wengine wana furaha, ndio wewe utapata furaha, lakini huwezi kupata wewe furaha wakati waliokusurround ni kilio.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni sawa kwamba smile ya mwenzako wacha iwe yako, na smile nzuri ni ile ambayo umefanya mwingine akaweza kutabasamu.
Amesmile. Mm.
Hiyo ndio smile, lakini si ile wewe unatabasamu.
Wow.
Kwa hivyo tuishi tukijua kwamba duniani ni mapito, na kesho mbele ya Mungu hatutaulizwa kitu chochote, tutaulizwa tumefanya nini, na hatutaambiwa ati nilifanyia watoto wangu, niliwasomesha.
Mm. Mhm.
Hapana, hiyo si ya Mungu. Ya kusomesha watoto wako na ndugu zako ni yako, lakini je, ulifanyia nini Mungu wako?
Mm. Mhm.
Na hiyo ndio tuogope, tusiogope mambo mengine.
Kabisa. Na mimi niseme asante sana na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki, azidi kukutia nguvu kabisa.
Karibu. Nimeshukuru sana kuweza kufika kabisa kabisa kabisa, na nashukuru Mwenyezi Mungu sana kabisa, nashukuru.
Wewe ni mwanamke hodari, mwanamke ngangari na moyo wa dhahabu. Azidi kufungua njia.
Amin.
2027 uko ndani.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu kabisa.
Mimi nimeona uko ndani kabisa.
Tuombe Mungu, lakini sikiachi,
Kwa wewe mtazamaji, asante sana bwana, hadi wakati mwingine.
kiachi.
Umesikia hapo, kuwa na moyo wa kutoa, Mungu atakubariki.
Okay.
Bye bye for now.